Mimi ni Mr. Khisa, Principal Bungoma DB School. Leo hii wanafunzi na walimu wa hii shule tumeunganika pamoja ili tuombe Mwenyezi Mungu abariki watoto wetu wa grade 6 ambao wanaenda au ukichukua siku 3. Tuliona vyema kama walimu na wanafunzi tuungane pamoja tuombe, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hata yote yenye tumefanya sio chochote, na ninafurahi kwamba hii sherehe imeendelea vizuri na tumemaliza. Mimi langu ni kuwaombea watoto wote katika Kenya yote katika kiwango hicho na hata wa form 4 wafanye mtihani wao vizuri. Ninaomba kwamba walimu wenzangu wawapatie watoto wetu muda, kwa sababu kazi ya walimu tushafanya, lakini yenye imesalia ni watoto tu wafanye mtihani wao bila shida. Na pia naomba wazazi wetu Kenya mzima, hawa watoto wanaenda kuwa nyumbani miezi 2, mwezi wa 11 na mwezi wa 12, watusaidie kwa sababu mwanafunzi wa darasa la sita kama ni msichana ana uwezo wa kupata mimba ya mapema, kwa sababu tunaambiwa katika sayansi kwamba mama wa chini sana ambaye alipata mtoto kwa miaka ya chini sana alikuwa miaka 9, na ni imani yao kwamba mtoto yeyote mwenye ako grade 6 mwaka huu is 6 9 years and above, so wana hiyo uwezo. Sisi kama walimu tumefanya yetu. Wazazi watunze watoto wao vizuri katika hii likizo ya Disemba ili Januari ikifika au watoto wajiunge na junior secondary school kwa amani. Itakuwa vibaya sana mtoto kufanya bidii amalize grade 6 na mwaka ukianza asiwe kwa nafasi ya kujiunga na junior secondary kwa sababu ya mimba za mapema. Na pia tunaomba wale vijana wavulana na wale wa bodaboda wenye tunasikia wana tabia mbaya waepukane sana na watoto wa shule wachanga hawa, kwa sababu mimba hizi zinapatikana sana sana kupitia hizo njia. Na pia wazazi pia wasipatie watoto sana maneno ya simu ambayo wanajifunza vitu vingi ambazo hazina maana kwa wakati huu kwa watoto wetu. Watoto watumie simu only when it is very necessary, lakini sio kwamba kila mtoto kila wakati au kwa simu na wajifunze maneno mabaya. Otherwise mimi binafsi nachukua nafasi hii kwanza kabisa kushukuru Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu imepatia hii shule shilingi milioni 5 ambayo tayari tumejenga madarasa tano ya junior secondary ya class 9 ambayo karibu wiki 2 itakamilika. Pia nashukuru mbunge wa eneo hili, wakili John Makali. Asanteni sana wanawakili. Wakili Makali ambaye mbunge wetu ametusaidia kwa njia mbili. Kupitia kwa CDF ametupatia shilingi milioni 3, tumeongezea madarasa matatu. Pia wakati rais wetu alikuja hapa, Mheshimiwa Daktari William Ruto, kupitia kwa mbunge wetu akamuomba kwamba hii shule ina idadi kubwa ya watoto, kama anaweza kusaidia. Rais alitupatia shilingi milioni 5 ambazo zimeletwa wiki iliyopita na mbunge ili tuanze. Baada ya kumaliza hizi madarasa matano, tunaenda tena kujenga madarasa matano zaidi kupitia kwa mkono wa rais wa nchi hii, mtukufu Rais Daktari William Ruto, na kushukuru sana.